Mambo vipi mdau mkubwa wa Bongo5, karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Katika habari ambayo imekuwa ya kushtusha sana ni habari ambayo imetokea mkoani Geita ya mwanaume mmoja kumfungia mwanafunzi wa darasa la sita ndani na huku akidai kwamba anataka kumuoa. Akiongea mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Geita mjini ameeleza tukio hilo la kusikitisha sana na kuomba vijana, walezi na wazazi, inapotokea mwanafunzi ameenda likizo, basi wawe na haraka, wafanye haraka kumrejesha nyumbani. Inaelezwa mwanafunzi huyu alitoka nyumbani kwenda kumsalimia kaka yake Geita akiwa ametoka katika kijiji ambacho kipo nje ya mji wa Geita. Alipofika alikutana na kijana ambaye alimhadaa, alimdanganya na kudai kwamba anataka kumwoa, lakini mwanafunzi huyo au msichana huyo alikubali na kwenda ndani au kwenda nyumbani kwa mwanaume huyo. Walipofika alimfungia ndani.
Mi kwa jina naitwa Salvatore Daniel Paulo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkoani. Mimi nafikiri ilikuwa ni juzi nikapigiwa simu nikiwa nyumbani, kwa sababu ilikuwa sio siku ya kazi. Kaambiwa kwamba kule juu kuna mtoto, kuna bwana mmoja ameshikilia mwanafunzi ameoa. Kwa hiyo kule mzazi wa huyo mtoto ambaye ni kaka yake anasumbuana naye, tumpe msaada. Amemkamata yule bwana aliyekuwa ameoa mtoto wa nani, dada yake. Sasa mimi baada ya kupata hiyo simu ikabidi nimpigie kamanda wa mtaa awahiko, wakamkamati wamteremshe wamlete hapo ofisini. Baada ya kumpigia kamanda wa mtaa ambaye ni ndugu Baraka Thomas, nikamwagiza kamateni huyo mlete ofisini, ofisi ya mtaa. Wakawa wamemfikisha hapa ofisi ya mtaa. Baada ya kumfikisha hapa, na mimi nikawa nimefika hapa, nikawakuta wako hapo nje na vijana wasiopungua watano, kwa kumsaidia kamanda, naye alipatafuta wasaidizi wake, wakawa wamemleta hapa. Baada ya kumleta hapa kumhoji, akakiri kwamba mimi nilikuwa nimemuoa huyu, sio mwanafunzi wala amefanya kazi kwenye mahoteli muda mrefu, kwa hiyo swala la wanafunzi sio kweli. Nikamuuliza, kweli ulikuwa umemuoa huyu mtoto? Akasema ndiyo. Nilipomuuliza kaka yake akasema yeye yule mtoto ametoka Muleba akaja kutembea kwake pale. Kwa hiyo alikuwa anasoma darasa la 5. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaliona lile swala liko juu ya uwezo wangu, ikabidi niwaandikie barua, nichukue mgambo na pikipiki wawapakize wote wawili, yule mtoto wa kike aliyekuwa ameolewa na yule aliyekuwa amemuoa na kaka yake na wifi yake na mgambo, nikawatuma wakampeleka kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi. Sasa tangia kipindi walichoondo, tangia juzi sijapata taarifa kwamba walifikia wapi na wameishia wapi. Nifike nihakiki kwamba hilo swala linaendaje. Mimi nafikiri kwa wananchi wangu na waasa kwamba mtoto yeyote hata kama hasomei shule ya msingi Mkoani au shule ya msingi Geita au shule zilizoko ndani ya halmashauri ya mji, hata kama anatoka mikoa jirani, akijua yule ni mwanafunzi, ahakikishe kwamba anapokuja likizo, muda unapofika wa kwenda shuleni, amrudishe nyumbani aenda kaendelee na masomo, asikae naye nyumbani. Matokeo ndio kuingia kwenye mawimbi kama haya ya kuanza kutafuta wachumba wakati yeye ni mwanafunzi.
Akiongea kaka wa mwanafunzi huyo au msichana huyo ameeleza tukio hilo limetokea na siku ya kwanza walimtafuta lakini walimkosa. Msikilize kaka akiongea.
Mimi naitwa Siajali Samson Kasemeni. Ilikuwa tarehe 24 dada yangu alikuja hapa kunitembelea. Alipokuja hapa kunitembelea, baada ya amekuja hapa kunitembelea ili kusudi aje kuniona, maana nina siku nyingi niko huku. Amekuja kunitembelea. Baada ya kuja kunitembelea, amefika hapa, ilikuwa juzi siku ya Jumamosi. Dada alipotea muda wa saa 11. Sikujua alipoelekea ni wapi. Tukaanza nilitafuta, tukatafuta, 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 tukatafuta.
Dada hakuonekana. Nikaenda kutoa ripoti kwa viongozi. Baada ya kutoa ripoti, mimi nashukuru tulisaidiana mpaka msaada tulio nani, tulisaidiana usiku huo akakosekana. Baada ya kesho yake asubuhi tena tukaendelea nani hilo zoezi kwa siku ya Jumapili. Jumapili hiyo ndio tukafanikisha kumpata dada akiwa amefungiwa ndani.
Mke wa kaka yake na mwanafunzi ameeleza jinsi mwanafunzi huyo alivyotoka nyumbani kwa kumwambia kwamba alikuwa akicheza na wasichana wenzake, na aliporudi alimdanganya. Yeye anadai kwamba alimdanganya na kumwambia kwamba kuna kitu amekisahau sehemu alipokuwa anacheza na wasichana wenzake. Alimruhusu kwamba nenda kakifuate kitu chake, lakini baada ya kwenda mida ilienda na huyo mwanafunzi hakupatikana. Kwa hiyo ikabidi wapeleke taarifa kwenye uongozi wa serikali za mitaa. Baada ya kupeleka ndo wakaanza upelelezi, ukaanza kumtafuta mwanafunzi huyo yuko sehemu gani. Lakini baada ya upelelezi kuendelea, walienda kumkuta mtoto huyo amefungiwa nyumbani kwa mwanaume.
Mimi nilikuwa nimetoka hapa nimeenda Nyankumbu.
Mm.
Huyu binti nikamwacha hapa, nikamwambia aje utapikia hawa watoto, nifuatilie kwanza mahindi huku Nyankumbu.
Mm.
Akadai haya, nikatoka. Nilivyotoka nilikuja kurudi nikakuta binti hayupo. Nikakaa hapa nikasubiria kama muda wa saa 11 nikamwona anarudi.
Mm.
Alivyorudi nikamuulizia ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa nacheza. Sasa sikutaka kumbania sana kwamba asicheze na watoto wenzio. Na mimi haya, kama umeona mabinti wenzio hamna shida.
Mm.
Muda kidogo akaniambiaje, nimesahau kajitu kangu tulipokuwa tunacheza. Akarudi anakimbia, nikamwambiaje, wai sasa tukachota hata maji. Akadai haya, alivyoondoka sikumuona. Ilivyofika kama saa 12 huyu naye akafika kaka yake.
Mm.
Akaniulizaje, wifi yako yuko wapi? Mimi ametoka muda kidogo hapa. Amefika tu hakukaa hata muda mrefu akatoka. Ananiambiaje amesahau ka kitu kake huko. Tukakaa tukazania kwamba anarudi. Ikafika saa 1 tukaanza sasa kutafuta. Tukatafuta tukatafuta tukaenda hapo kwa balozi.
Mm.
Tukatoa ripoti. Wakadai labda kuna sehemu tu alipo. Tukakaa tukatafuta tena kwenye mazingira ya majirani jirani hapa, wakadai hamna, hatujamuona.
Mm.
Ulipoingia usiku tukaona sasa tulale, huenda kesho. Sasa nina rafiki yangu mmoja pale chini mwanamke.
Mm.
Asubuhi kama saa 1 akawa ameniambia kaka yake, kwa vile wewe una rafiki yako mnaelewana yule mama, hebu kampeleleze kama alimuona mazingira yale chini, binti mgeni mgeni hivi atakwambia.
Mm.
Nilipofika kweli hasa wakaanza watu kucheka, sikuelewa kinachoendelea.
Mm.
Yule mama akatoka kama pale sentani, akaniambia nimemwona binti mgeni mgeni hapo wanavutana na kijana, na tena yuko kwenye nyumba hiyo amefungiwa ndani. Amefungiwa ndani eh. Hasa ikaonekana nije nimwambie kaka yake, na mimi nimeambiwa kwamba yuko kwenye nyumba sehemu fulani. Tukawa tumeendapo kule kwendapo, tukafika tukaona ya kwamba si vyema sisi kufika tu kama sisi, tutafute viongozi. Ndio tukawa tumemtafuta mwenyekiti, akatutafutia kamanda, tukawa tumeendapo, ndio wakawa wakakuta wamefungia kwa ndani wote wawili. Sasa wakabomoa mlango kwamba tutaubomoa, tutaukanyaga.
Mm.
Kelele ilivyozidi makamanda, kabidi kijana aogope afungue. Alivyofungua ule mlango, ndio wakawa wamewakamata sasa wote, wakawa tumewapeleka kituo.
Mm.
Ndiyo mwanafunzi akijieleza jinsi huyo kijana wa kiume alivyomwadaa na kumdanganya kwamba anataka kumwoa, baada ya kumwambia yeye ni mwanafunzi, lakini kijana huyo alimuuliza kwamba wanafunzi hawaolewi. Lakini mwisho wa siku msichana huyo alikubali na kwenda nyumbani au kwenye chumba cha mvulana huyo na kuanza kukaa naye, ambapo kabla ya Upelelezi kufanywa na serikali za mitaa na hatimaye kwenda kuwakamata wakiwa.
Naenda kumtafuta kaka, nilipofika huko nikaona mwanaume. Nilipomuona akawa ananifuata kwa mwanaume. Kaniambia unasoma? Nikamwambia yeye nasoma. Akasema mbona mimi nataka mke? Nikasema mimi ni mwanafunzi. Akawa ananiambia kwa hiyo yeye mwanafunzi wake haolewi? Nikakataa. Nilipokataa, niliporudi hapa, alafu niliporudi huko akaniambia hivi, tunaenda twende? Nikasema mimi siendi. Akawa ananishawishi shawishi. Kwaga bado mchana, akaniambia twende huko sijui kwa nadai hela. Tukaenda, tulipotoka huko, tulipofika ndipo akanifungia ndani.
Hivyo ndivyo tukio lilivyokuwa la huyu msichana kuweza kuingizwa ndani na mwanaume na kuanza kumwambia kwamba anataka kumuoa mtoto wa darasa la sita. Unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na tukio hilo. Kipi kifanyike kwa watoto kama hawa kuweza kuepuka vitu kama hivi ambavyo vinawakatisha watoto wadogo malengo yao? Jina langu naitwa Alje Pablito Escobar, maliza na Limando. Karibu sana Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali na habari mbalimbali ambazo zinatokea mikoani popote pale Tanzania na hata nje ya Tanzania.